Dorcas Raimos Mtenga. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC limejipanga kuanza kuwaelimisha wananchi na kushirikiana na taasisi za elimu ya mafunzo na ufundi namna ya kuzitambua na kuzitumia fursa za ajira zinazotokana na mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mwenyekiti wa bodi ya baraza hilo Dr. John Jingu amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa wamejipanga kuwaelimisha Watanzania kwa kushirikiana na taasisi za elimu ya mafunzo ya ufundi namna ya kujiandaa kutumia fursa zitakazotokana na mradi huo mkubwa ambao unatarajiwa kutoa shughuli nyingi za kiuchumi. Amesema tayari serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kupata mitaji kupitia mifuko 19 ya uwezeshaji ikiwemo taasisi ya huduma za kifedha na mikopo yani TUTT Microfinance PLC ili wananchi wa mikoa minane ambayo bomba linapitia na wa maeneo yote nchini waweze kuchangamkia fursa hizo.
Ili kuwawezesha wananchi kwenye vijiji vyote 184 kuchangamkia fursa ambazo zinatokana na uwepo wa bomba hili. Kwa hilo ni moja ambalo tutalifanya. Lakini mbili, tutashirikiana na tumeshaanza mazungumzo na mikakati ya kufanya kazi kwa pamoja na taasisi za elimu kama VETA ili kubainisha ujuzi unaohitajika katika shughuli ya ujenzi wa bomba hili, mapungufu yako wapi, tuyazibe haya mapungufu ili kuwawezesha Watanzania kuzitumia fursa zilizopo.
Jiandaa kutoa huduma mbalimbali ikiwepo ni pamoja na wanasema incubation, kuwasaidia watu waweze kutoa huduma bora ambazo zitahitajika kwenye mradi huu mkubwa. Wale wakandarasi watakaopata miradi midogo midogo wanahitaji mtaji milioni 200, 500. Sisi kama taasisi ya kutoa huduma za kifedha na mikopo tuko tayari kuwakopesha wakishapata kandarasi ya kutekeleza kule.
Mkakati wa kwanza ni kukabili changamoto ya makandarasi kukosa sifa ya kushiriki katika zabuni za miradi mikubwa. Kunakuwa na mahitaji ya zabuni, kwa mfano labda uwezo wa kifedha ama uwezo wa vifaa. Sasa hapa sisi kama bodi tunawahamasisha makandarasi kwamba wasiingie kama mmoja mmoja, isipokuwa wajiunge katika ubia kwa maana ya joint venture.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.